التعلم والتعليم
والتدبر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، إلى أن قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار ونفعنا الله به وبعلومه
في الدارين آمين.
رب يسر وأعن يا كريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم.
إنك
تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب.
Inshallah tuendelee kalada na sira ya Mtume wasallamu wa baraka alaihi wa ala alihi. Na darasa iliyopita tulizungumza wiladatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuzawa kwa Mtume Muhammad. Na tukasema katika kuzaliwa Mtume kuna alama nyingi ambazo tuelezwa katika sira, na kuna alama nyingi vile vile tukasema huelezwa yustanasu biha madha, yani watu wanapumbaa nao, lakini haina usahihi katika hadithi ya Mtume. Sababu hii sira tunaoelezwa ni hadithi ya Mtume. Sasa mathala waweza kuambiwa alama fulani limetokea wakati alipozaliwa Mtume, basi usahihi wa alama kama ile lazima wanazuoni warudi katika ilmu lhadith. Madha mathala moja katika alama, na tushawahi kusema siku ile kuwa moja katika alama ni natqu dawabi Quraish. Madha kwa wanyama wa Makureshi walitamka na wakazungumza kwamba amezawa Mtume, nyumba ya Mtume imebebwa. Sawa. Sasa ulama wakija wakiona natqu dawabi Quraish huwa wanatafutia hadithi. Je, hii katika hadithi iko sawa jamaa? Ndio tukaambiwa alama nyingi ziko, lakini saa nyingine hakuna mustanadun ilmiyun. Madha?
Mustanadun ilmi,
Mategemezi ya kiilmu. Madha? Huwa hakuna. Sasa kama hakuna, wanakuambia hii ni dhaifu kwa sababu katika hadithi hakuna. Sawa? Na sisi sio lazima kama nilivyosema tumzulie Mtume urongo kisha tuone kwamba Mtume ana daraja. La, Mtume hata tusipomzulia urongo, Mtume daraja yake ni kubwa. Pamoja jamaa? Sasa huwa alama, na sisi ni talabatul ilmi, ikiwa kitu ni dhaif huwa katika ahkam huwa haitumiki, lakini katika fadhailul a'mal yatumika. Lakini ikiwa hasa sisi ni wanafunzi, tunapoeleza tutafute vitu ambavyo ni sahihi. Madha sio kisimama kitu dhaifu. Ikiwa ni fadhailul a'mal, jamaa, tumesema nini? Hatuna tatizo nayo, lakini kama kweli wewe ni talibul ilmi na alhamdulillah waweza kusoma ukajua hii hadithi sanadi yake yatoka wapi, riwaya yake yatoka wapi, lazima uwe ni mwenye kufuatilia.
Sawa? Ili unapozungumza uzungumze maneno ambayo ni ya ukweli, ambayo ndani yake hakuna shaka. Ndo zile alama tatu tukaeleze katika sira, katika darasa iliyopita tukawaambia kwamba hizi alama ulama wanakuambia zote zimethubutu bisanadin hasanin. Madha?
Bisanadin hasan.
Moja katika alama tuliyoizungumza, tumezungumza alama gani? Kwamba pale alipokuwa amezawa Mtume Muhammad ilitoka nur katika mwili wa Sayyidatuna Amina ibnatu Wahab, ikaangazia nuru kama ile mpaka kusuru Sham. Alaysa kadha? Tukasema hili halina tatizo. Halina nini? Tatizo. Na alama ya pili tulioizungumza na tukasema hili pia halina shida ni nini? Dhuhurun najmi. Madha? Ile usiku ambayo amezaliwa Mtume na nyota ilisimama na ikadhihiri, na moja katika Mayahudi alisimama akawaambia wenzake Mayahudi kwamba nyota kama hii yatuonyesha kwamba kuna mtu anaitwa Ahmad amezaliwa. Tukasema hili pia halina nini? Wanakuambia bisanadin hasanin. Na alama ya tatu ambayo tumeieleza ni alhalatu allati waqa'a fiha Rasulullah, ni hali ambayo ametuka nayo, au alhalatu allati ulida fiha an-nabiy, amezaliwa ndani yake Mtume. Amezaliwa Rasulullah, mikono yake ameweka kwenye ardhi, na tukaonyesha kwa nini ameweka mikono yake kwenye ardhi. Hatuna haja kueleza hikma. Na tukasema alama ya pili, na hilo halina tatizo, Rasulullah amezaliwa hali macho yake ameelekeza wapi? Mbinguni, wa hakadha. Sawa jamaa? Sasa tunapokuwa tueleza vitu ni uzuri ueleze na wewe una hakika hii masdar ya hili jambo ambalo mimi nataka kuieleza imetoka wapi? Sawa? Na uzuri na sisi ni talabatul ilmi, alhamdulillah, tuweza kuhifadhi, tuweza tukafanya bahthi, ndo tukaelezwa katika maneno katika akhlaqi, wa asnidil kalama ila ahli. Madha? Wa asnidil kalama ila ahlihi, manake nitegemeza maneno kwa watu wake. Mathalan unaposema qala ash-sha'iru, si mbaya, lakini ni uzuri qala ash-sha'iru, huyo shairi ni nani? Itapendeza zaidi, kwa sababu wakati ule umetegemeza yale maneno kwa yule aliyosema yale maneno. Tuko pamoja sisi? Na wewe ni talibul ilmi, isiwe sishambulii watu, lakini kuna watu wanasimama mbele ya watu wanatoa mawaidha, wanakuambia kama alivyosema Mungu katika aya yake, na akakusomea Kiswahili asisome Kiarabu. Akasoma nini? Na mathalan mtu aseme ile aya inasema la in shakartum, Mungu amesema bana kwenye Qur'ani, mkinishukuru. Isome Kiarabu kwanza itapendeza. Lakini wewe ni talibul ilmi, waisoma Kiswahili, yapendeza? Ndo tukawaambia sisi watu tunaotoa kalima ya Kubaila, tuzungumzeni. Wewe wasoma watafsiri, wasoma watafsiri, huko ndo kuzoea. Lakini kuna watu min awwalihi ila akhirihi, maneno yake yote ni hakuna aya aloitia, hakuna hadithi aloitia, hakuna maneno ya wanazuoni aloitia, yote ni Kiswahili tu kuruka, ambao pia wajipotezea wakati. Sawa jamaa?
Naam.
Na hii kilemba tukiifunga tuifunge vizuri, tusiifunge na sisi kana kwamba tunakula miraa, pia haipendezi. Kwa kutoa hiyo jaivaa vizuri hiyo, utafikiri kula marungi bana.
Sawa, ina haki yake kuifunga, lakini tuifungeni vizuri. Tayib. Kuna jambo ambalo pia twasoma kweli katika sira na tumesema huwa haikatazwi kuelezwa, na tukasema ikiwa kitu ni dhaifu yaelezwa katika fadhailul a'mal, na lengo na shabaha yustanasu biha madha
يستأنس بها.
Lakini ujue kwamba hichi ninachoeleza na pia uwafahamishe umma wanaokusikiliza kwa hili ni dhaifu, ili mtu ajue kwamba hii haiwezi kutumika katika fi babil ahkam. Madha kitu ambayo leo tunataka kuzungumza, alhamdulillah, tuelezwa pia ulida makhtuna. Madha tayari mtume amezaliwa, ametairiwa, ukaambiwa maqtua surati fil hali ni mwenye kukatwa. Sasa hizi zote ulama wanakuambia la, yani haina mashiko ambayo ni sahihi. Sawa, ndo leo maudhui yetu tunataka kueleza khitanu rasulillah. Khitanu madha? Kutairiwa Mtume Muhammad. Sasa ona, tushaambiwa kule kwamba ulida makhtuna, sio? Je, uhakika wake uko vipi? Na masala khitan, afwan, khitanu dhakari qat'u aljilda allati tughatti alhashafa. Ukisema kumtairi, yani kumtairi mwanaume manake ni kuikata ngozi ambayo imefinika kichwa la dhakari, ndo maana ya kumtairi mwanamume. Maana ya kumtairi nani? Lakini ya mwanamke Allahu aalam, fasal khabira, muulize yule anaojua. Lakini mwanamume ukisema kumtairi, manake kuna ngozi huwa yafinika ile kichwa la dhakari, huwa ni kukatwa ile. Sawa jamaa? Sasa anasema wa amma khitanu rasulillah baraka alayhi, ama kumtahiri Mtume Muhammad fasahihu famadha,
الصحيح
kauli ambayo ni sahihi, anna Abdal Muttalibi, anna hakika Abdul Muttalib jadda rasulillah, babu wa Mtume Muhammad, khatanahu, yeye ndiyo alomtahiri Mtume yauma sabiihi, siku ya saba yake, ala adati larabi, juu ya ada ya nini? Waarabu. Yani Waarabu ikifika siku saba, mtoto amezaliwa siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya saba ndio wanamfanya nini? Sawa. Sasa kauli ambayo ni sahihi wanakuambia siku ya saba babu yake Abdul Muttalib ndiyo alomtahiri nani? Madalilu ala dhalik, dalili ni nini? Faqad akhraja Ibn Abd al-Barri fi al-Isti'abi, hakika ametoa Ibn Abd al-Barri katika kitabu chake kinachoitwa Al-Isti'ab, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa nani? Ya Abdullah ibn, kama tulivyomzungumza, qala, kanena inna Abdal Muttalibi, hakika nani? Khatana nabiyya, alimtahiri Mtume Muhammad yauma sabiihi, siku ya nini? Saba yake. Wajaala lahu maadubatan, wajaala lahu bimaana akamjalia chakula, yani alipika chakula. Maaduba ni chakula ambayo inapikwa kisha watu wakayaitwa wakala chakula kama ile. Sawa? Alifanya kitendo kama hichi siku ya saba, alimtairi kisha akawaita watu akawapikia chakula akawapatia. Tuko pamoja sisi? Lakini hapa tumepata kwamba Mtume alitairiwa siku ya ngapi? Na alomtairi ni nani? Sayyiduna Abdul Muttalib, alaysa hakadha? Kwa fupi ile ulida makhtuna yaelezwa, tumesema lengo na shabaha, lengo na shabaha yustanasu biha, lakini hakuna usahihi eh?
Wamala Kamaluddin ibn al-Adimi, na akapondokea Kamaluddin ibn al-Adim wa Ibn Abd al-Barri ila hadha, kwa hili walipondokea kwa hili ipi? Min annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam khutina yauma sabi'ihi, alitairiwa siku ya saba, ala yadi Abdul Muttalib, juu ya mkono wa nani? Wa kanat hadhihi adatul arabi, na ilikuwa hili ni ada ya nini? Wa amma al ahadithu, ama hadith allati, ambayo kwamba tadhkuru, inayotaja anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ulida makhtuna, amezawa fil hali ni mwenye kutairiwa. Hizo hadithi zote zinaosema hivyo, fakulluha dhaifatun, zote nini? Tuko pamoja jamaa? Faminha, basi moja katika hizo hadithi miongoni mwake ma rawahu Abu Nuaim fi dalaili nubuwa, ni yale aliyopokea Abu Nuaim katika Dalailu Nubuwa bisanadin dhaifin. Madha? Kwa nini? Kwa sanad ambayo kwamba nini? Dhaif, mategemezi ambayo ni dhaif. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu ambao kwamba huyu anajulikana kama khadimu Rasulillah. Huyu alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki kueleza huku yatakuwa marefu, lakini alimtumikia Mtume miaka 10 yote aliokaa ndani ya Madina alimtumikia Mtume. Sawa jamaa? Na Mtume fadaa lahu bilbaraka, tumesoma sisi katika nini, akamwombea baraka, akapata watoto wengi, shamba yake ikawa kwa mwaka yazaa sijui mara ngapi. Na yeye mwenyewe katika wale masahaba waliokufa mwisho mwisho ni Sayyiduna Anas. Sawa? Asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, min karamati ala rabbi, miongoni mwa hishma nilionayo mimi kwa Mola wangu, anni ulidtu makhtuna, anni madha, hakika yangu mimi nimezawa filhali nime walam yara ahadun sawati, na hakuna yoyote katika binadamu alioona uchi wangu. Ile ngozi ambayo watu wanaozaliwa nayo hakuna yoyote alioona, kwa sababu mimi nimezaliwa tayari nimefanywa nini? Sawa. Lakini hadithi tumesema nini jamaa? Bisanadin sawa. Wa amma ma qalahu al-Hakim fi al-Mustadrak, ama yale aloisema al-Imam al-Hakim katika Mustadrak, kitabu chake Imam al-Hakim akasema, waqad tawatarat al-akhbaru, hakika zimefuatana nini habari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ulida makhtuna, amezaliwa au amezawa fil hali ni mwenyewe masrura, hali ya kuwa ni mwenye kukatwa nini. Al-Imam al-Hakim asema hii hadithi ni tawatur. Tawatur maana yake nini? Maana yake imepokelewa an jam'in an jam'in an jam'in, yani kwa masahaba wengi, sawa. Na hawa masahaba wote wengi ambao wamepokea hadithi kama hii, twaeleza tawaturi, huwezi ukatia ila katika wale waliopokea huyu ukasema ni dhaifu, au huyu alikuwa kana kadhaba, huyu alikuwa ni mrongo. Hiyo ndo hadithi maana ya tawatur, sawa. Yani sisi tuweza, sisi tuko wengi, si ndio? Tuweza kusema hii hadithi ya kwamba Mtume anasema moja katika heshima nilionayo mimi kwa Mola wangu, nimezaliwa tayari nimetairiwa na hakuna alioona uchi wangu. Tukasema hii hadithi mfano tueleza tawatur, imepokelewa yote na wanafunzi wa Daru Tauhid. Kwa pamoja. Sasa hii hadithi inaitwa tawatur kwa sababu imepokelewa na watu wengi, an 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 kwa watu wengi, sawa. Lakini sasa tawatur, watu wote wale wanafunzi mathalan, sisi tuko kwenye mfano, wote ni wa kweli, hakuna mmoja katika wao unaweza kusema huyu ni kadhab. Tumeelewa maana ya tawatur jamaa? Sasa asema Imamu al-Hakim hii hadithi ya kwamba Mtume amezaliwa amezaliwa ni hadithi ambayo nini? Tawatur. Tuko pamoja?
Lakini asema faqad taaqabahu Adh-Dhahabi, hakika amemkalia nobo al-Imamu Adh-Dhahabi fi talkhisihi, katika kitabu chake Talkhis, biqaulihi, kwa neno lake akasema la a'lamu sihhata dhalik, la a'lamu mimi sijui usahihi wa hilo jambo, kwamba ati hadithi iliyokuja kwamba ulida makhtuna ni tawatur, sijui usahihi wa hilo.
sihhata dhalik,
Sawa. Fa kaifa yakunu mutawatira, vipi itakuwa ni mutawatir? Hata ule usahihi wake mimi sijui. Si mpaka kwanza isihi ile hadithi kisha tuwakubale wale watu. Sawa. Asema la a'lamu sihhata dhalik, mimi sijui nini jamaa kusihi kwa hilo. Fa kaifa yakunu madha mutawatira, vipi itakuwa ni mutawatir wakati hata kule kusihi hadithi sisi tunashaka nayo. Tuko pamoja? Yani Al-Imam Adh-Dhahabi atufahamisha haya maneno ya Al-Imam Al-Hakim kusema ni tawatur, hakuna kitu kama hicho. Sawa? Sisi tuweni pamoja tafadhalini. Sasa mpaka hapa sisi tutakuwa tumeona uhakika wa kuwa alomtahiri mtume ni nani? Ni nani? Sayyiduna Abdul. Hakuzawa fil hali, ametahiriwa. Sawa jamaa? Na pia nimesema tusimzulie mtume urongo. Tukaona kwamba sisi hatutoona mtume kwa ana daraja mpaka tumzulie urongo. Tusiwe namna hiyo. Daraja ya mtume ni kubwa sana. Madha jamaa, daraja yake ni kubwa. Hebu wewe soma tu Suratul Ahzab utaona daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam namna ilivyokuwa nini kubwa. Yani Mungu moja katika daraja yake mtume kubwa, na namna alivyompa daraja Mungu haridhiki hata katika kutajwa mtume, kutajwa wa mwisho, lazima yeye mtume atajwe ni wa mwanzo. Sawa? Mtume amekuja ni wa mwisho, lakini fi siyaqi dhikr, katika mapekeo ya kutajwa lazima mtume atajwe wa kwanza. Pamoja kwamba mtume tumesema jamaa amekuja wa mwisho, lakini katika kutajwa yeye ndo hutajwa wa kwanza. Hii daraja kubwa sana. Mfano tusomeni Suratul Ahzab, wa idh akhadhna minan nabiyina madha mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadhna minhum mithaqan. Aya kama hii inatuelezea ulul azmi min ar-rusul. Madha? Yani kuna mitumi ambayo wanaitwa ulul azmi min ar-rusul, yani mitumi wenye azma. Azma yao ni kubwa, himma yao ni kubwa, wakatajwa katika Al-Qur'anul Karim. Hawa ndio mitumi ambayo wana daraja zaidi kuliko wote. Sawa jamaa? Hata mshairi anapokuja kuwakusanya hawa mitumi watano ambao kwamba ni Nabii Allah Nuh, ni Nabii Allah Ibrahim, na Nabii Allah nani? Musa, Nabii Allah Isa, Mtume Muhammad. Mshairi atakutajia wa mwisho ni Mtume Muhammad. Kwa nini anakutajia wa mwisho ni Mtume Muhammad? Kwa sababu katika kuzawa mtume amezawa ni wa mwisho. Sasa yeye amefuata ile ada ya kwamba tuweni pamoja tafadhalini, amekuja ni wa mwisho, sawa? Lakini Mungu hamtaji mtume kuwa ni wa mwisho, hata kama yeye amekuja ni wa mwisho. Hebu angalia tu hii aya, wa idh akhadhna, kumbuka Muhammad pale tulipochukua minan nabiyina, kutoka kwa mitumi. Nini tumechukua? Mithaqahum, ufungeto wao, ahadi yao. Ahadi yenyewe ni gani? Kwamba wao kwa wao hao mitumi kila mmoja lazima amsadikishe mwenzake. Yani Musa asimpinge Sayyiduna Ibrahim, Sayyidina Ibrahim asimpinge Mtume Muhammad. Muhammad asiwapinge mitume walioko kabla yake, lakini zaidi wale mitume wote wakaambiwa wamwamini nani? Sasa wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum. Aha, lakini angalia kwanza wa minka, sawa? Wa madha jamaa, tuweni pamoja tafadhali, naona mimi watu hatuko pamoja. Wama thumma madha man alladhi dhukira awalan wa minka, kwanza kutoka kwako Muhammad, kisha wa min Nuhi, sio? Kisha wa Ibrahim, kisha wa Musa, kisha wa Isa ibn Maryam, kisha Mola akamaliza wa akhadhna minhum mithaqan. Tuko pamoja sisi? Lakini angalia kwanza, wa minka, tumechukua ahadi kutoka kwako Muhammad. Kisha akafuata Nabii Allah Nuh, ambao huyu tunamkariri kila siku, tunasema ndo Abul Bashari Thani, alaysa kadha? Kisha akafuata Khalilullah, sawa? Kisha akafuata nani? Kalimullah. Kisha akafuata Ruhullah ambao ni Sayyiduna Isa ibn Maryam. Lakini kwanza wa minka, daraja kubwa sana, sio? Turudi katika Suratul An'am kisha tumalize maudhui yetu inshallah, haitakuwa marefu leo kabisa. Nabii Allah, utaona katika Suratul An'am wale mitume wote ambao wametajwa katika Al-Qur'anul Karim, katika wale mitume ambao katika akida lazima tuwajue, mitume 25 wakaelezwa fulani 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 na fulani, sawa jamaa? Wakatajwa majina. Soma Suratul An'am. Sisi darasa yetu tutaka mahali shahidi tu. Kisha Mungu akamwambia Mtume Muhammad, ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi. Madha? Ulaika alladhina hada Allah, hao ambayo tumekueleza wewe Muhammad, hada Allah, hao ambao kwamba tumekutajia ndio Mungu amewaongoza. Madha? Mungu amefanya nini? Amewaongoza. Sasa wewe fanya nini? Fabihudahu muqtadi, fabihudahu
muqtadi,
fuata uongofu waliokuwa nayo. Sawa jamaa? Wa huna lam yaqul almaula fi au fabihim, na hapa Mungu hajasema fabihim, yani hakumwambia kwamba fabihudahum au fabihi muqtadi, waandame mitume hawa, fabihudahu muqtadi. Alichoambiwa hakuambiwa afuate wale mitume, afuate kitu gani? Uongofu ambayo wanayo nini? Qalu, wakasema ulama, lianna nabiyya, mtume la yaqtadi bi ahadin, mtume hamfuati mtu yoyote, mtume hamwandami mtu yoyote, bal huwa qudwatun likulli ahadin, bali yeye ni qudwa kwa kila mmoja. Mtume Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi. Tuko pamoja jamaa? Sasa angalia hii daraja alionayo, hakuambiwa fabihim, wafuate hao mitume, la, si mitume. Fabihudahu muqtadi, fuata uongofu waliopewa hao watu. Sasa suala, alhidayatu mimman? Ajibuni ya ikhwani, alhidayatu mimman? Allah, sio? Hidaya yatoka kwa nani?
Allah.
Sasa ikiwa hidaya yatoka kwa Mungu, wewe fuate hiyo hidaya ambayo yatoka kwa Mungu, sio fabihi muqtadi, la, fabihudahu muqtadi. Mtume hafuati, mtume hufuata. Inshallah Mungu atufahamishe daraja ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumalize na nukta ndogo sana. Khitanu Rasulillah yawma sabi'ihi wa tasmiyatuhu Muhammada, tasmiyatuhu Muhammadan, kumtahiri mtume siku ya saba Na kuitwa kwake Muhammad. Falamma kana alyawmu sabiu, ilipokuwa siku ya nini? Min wiladatihi, kutokamana na kuzawa nani? Katalahu Abdul Muttalibi, amemtahiri yeye nani? Ala adati alarabi, juu ya nini? Waaqa anhu bikabshin, na akamchinjia, yani anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bikabshin, akamchinjia kabsh. Kabshi ni nani? Akamchinjia kondoo mkubwa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sisi tunaita aqiqa, inaitwa nini? Akamfanyia. Wajaala lahu maaduba, na alipika chakula akawalika watu wakala siku hiyo. Sawa jamaa? Wasammahu Muhammada, na akamwita nani? Muhammad. Walam yakun alarabu ya'lafuna hadha alisma, na hawakuwa Waarabu wamezoea hili jina. Yani tuweni pamoja, Waarabu walikuwa hawana jina linaitwa Muhammad, hawakuzoea kabisa jina la nini? Muhammad. Fastaghrabahu kullu man sami'ahu min Quraish, kila alomsikia katika Makureshi kwamba Abdul Muttalib amemuita mjukuu wake Mtume Muhammad kwa jina la Muhammad. Fastaghrabahu kullu man sami'ahu min Quraish, kila katika Makureshi aliosikia jambo hilo au jina kama hili akashangaa, mbona huyu amuita Muhammad? Sawa. Wasalu Abdul Muttalib, wakamuuliza nani? Waqalu, wakamwambia lima raghibta bihi an asma'i ahli baitihi, kwa nini umechukia majina ya watu wake wa nyumbani, yani wazee wake sijui nani na nani, wote hakuna aliyoitwa Muhammad. Wewe mbona wamuita Muhammad? Katika wazee wenu hakuna aliyoitwa Muhammad. Kwa nini wewe huyu umemuita Muhammad? Tuweni pamoja, sikiliza jibu la babu yake. Faajabahum, basi akafanya nini? Akawajibu wao, akamwambia aradtu an yahmadahu Allahu ta'ala fi samai wa khalquhu fil ardi, nimetaka mimi amuhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu, wa khalquhu fil ardi, na viumbe vyake katika hii ardhi. Yani Mungu mbinguni amuhimidi nani? Sawa? Na hapa katika hii ardhi pia watu wamuhimidi Muhammad, kwa sababu Muhammadun, hata jina lenyewe, angalia jina hii, sisi tumesoma lugha hata kama ni kwa udhaifu, Muhammadun, mwenye kuhimidiwa mno, sawa? Mwenye kushukuriwa mno. Sote leo tumshukuru Mtume Muhammad. Sasa na hii ni fali njema, na hapa tutakuwa tumemaliza. Ni fali njema ambayo Sayyiduna Abdul Muttalib ameipiga. Sawa? Nimemuita Muhammad, lengo na shabaha Allah aliyoko mbinguni amuhimidi Muhammad, na walioko ardhini ambao ni viumbe wa Mungu pia wamuhimidi nani? Muhammad. Tuko pamoja sisi, wamuhimidi nani? Muhammad. Na leo kweli ile nia Sayyidina Abdul Muttalib imetimia. Wewe fikiria tu leo, hakuna katika ulimwengu msanii yoyote, mchezaji yoyote, tajiri yoyote anaotajwa kama Muhammad. Sikia, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yani subhanallah, misikiti mingapi leo yamtangaza Mtume? Mimi zamani kuna wakati niliwaambia mchezaji yoyote leo yacheza leo, siku akiacha mpira hatajwi tena. Zamani sisi tulipoinukia ni wadogo wadogo, watu wasikia kina Dinho, leo unawasikia hakuna. Rahu maarih, wameenda na upepo wao. Tuliwasikia kina Runi, sijui kina nani, lakini huyu mtume amekufa lini jamaa? Sawa, Mungu aniwezeshe mimi na anawezeshe nyinyi, na vile vile na sisi tukitaka kutajwa, tukitaka kuishi baada ya kufa kwetu. Unajua kuna mtu amekufa lakini bado yaishi.
Watu wanamkumbuka. Kuna mtu leo tukishamzika wasalamu ala zaman, lakini kuna watu watazikwa, lakini watakumbukwa miaka na mikaka. Shekh, huyu kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Watu bado, yule mtu aishi kana kwamba yuko hai, lakini hayuko hai. Hakika amekufa, lakini ule uhai wake wa pili katika barzakh ni marefu zaidi kuliko uhai wake alioishi hapa, lakini bado atajwa. Na sisi ulama wanasema ukitaka uishi utajwe ukumbukwe, basi ishi chini ya dini aliyokuja nayo Mtume. Alikuja nayo nani? Na sisi tutaishi. Lakini ikiwa sisi twaishi mukhalafa mwingi, maasia nyingi, inshallah Mungu alitoe kwenye maasia, awatoe na nyinyi katika maasia, basi wallahi tutaishi na sisi tumekufa, lakini watu bado watukumbuka. Lakini kuna watu baada ya siku tatu, nisikariri sana maneno, wassalamu ala zaman, siku tatu tu baada ya kufa kwake watu watamkumbuka, khalas. Sawa? Inshallah leo tumezungumza maudhui haya na tumeona ule usahihi wake, sio? Basi inshallah maudhui inayokuja tutazungumza kulingamana na ile ile kiasi tuliopewa sisi na Mungu, kwa sababu hatulazimishi, si ndio? Fattaqullaha mastata'tum, basi hichi ndio kiasi chetu. Basi inshallah Mungu atufahamishe na atufungulie futuha al-arifin bijahi khairi al-anbiya'i wal mursalin, na atuweke chini ya bendera ya nani? Sallallahu wasallama wa baraka wasallam.